Zaujati.
Nimekufuata mke wangu. Turudi katika falme za kifalme.
Huyu ni wa kwetu. Hawezi kwenda popote pale. Kwanza wewe tukutambue umetokea wapi?
Na tupo tayari kwa lolote lile.
Nataka kushindana na kiumbe chenye nguvu, si ndio?
Baby, baby tusaidie. Tusaidie.
Sauti, unanikosea sana.
Mke wangu, tusaidie mke wangu.
Zaujati, unajifanya una mapenzi sana na binadamu ambao hawana faida na wewe.
Hapana. Binadamu sio wabaya kama unavyofikiri. Na isitoshe wananipenda. Huoni wanavyopigana kwa ajili yangu?
Binadamu wanataka tu kutumia nguvu zako kwa maslahi yao. Kama uamini, ishi nao bila kuonyesha nguvu zako. Hapo ndo utajua uhalisia wao.
Sawa, nitalifanyia kazi.
Zaujati!
Tuko wapi? Mbona naona kama ni msitu kaka, tuko wapi? Msitu. Mtume anakonda, anakonda, anakonda. Amazoni mama. Tutakuwa wageni wa nani mama anakonda?
Mapacha, mkisikia Sikazulu ya kanyaga ndo leo kaka. Hapa tupo mkoani kaka, sio daa. Yaani kama sio Mwanza Mbeya mama yangu leo mimi.
Mbona huyu amekuja? Amekuja hapa, tuko wapi? Tuko wapi hapa?
Msijali, mpo sehemu salama. Na hapa tulipo tupo visiwa Nungwi, pembezoni mwa mikoko ya bahari.
Ah, Nungwi kaka Zanzibar hiyo tumesafiri kaka Nungwi Zanzibar. Acha uoga basi. Ngoja tuangalie tunawezaje kusolve. Mume wako anaonekana ni mtu mmoja mwenye hasira sana. Maana sio kwa kutukaba vile nusu tu atuue.
Na kwa nini ulishindwa kufanya chochote mpaka umeweza kuleta sehemu ya ajabu kama hii?
Haikuwa rahisi kushindana naye kwa sababu yeye ndo mwenye nguvu nyingi kunizidi mimi. Na nimetumia nguvu nyingi sana kuwaleta hapa. Na hapa nimebakiwa na nguvu za kuwarudisha nyumbani.
Fanya iwezekanavyo turudi nyumbani. Maana naona sehemu hii sio salama tena. Kabla hujaondoka nimeona kuna makumamanga yale pale na mashokishoki tuondoke nayo.
Hebu acha ujinga bwana. Mke wangu, naomba tusaidie tuweze kurudi nyumbani. Tuko chini ya miguu yako.
Sawa. Leteni mikono.
Kumamanga langu. Hebu njoo, acha ujinga wewe.
Baby, mimi najua je kuniangusha mke wangu. Mimi niko na shida na 500,000 tu mke wangu. Kuna mtu kanishauri kwamba nikifanya tu issue ya steel wire mimi natoboa maisha. Kwa niko na shida na hela mzigo baby.
Si nilikwambia sina nguvu wewe? Shaka, wewe ni mwanaume. Fanya kazi upate hela ya kuenda kununulia hizo steel wire. Mimi sina nguvu tena.
Una nguvu vipi sasa? Sasa kuna tofauti gani ya kuishi na mwanamke wa kawaida na kuishi na jini? Eh? Sasa bwana, ningeishi na mke wangu, ulimpoteza mke wangu mradi niishi na wewe. Na mimi nikajua kwamba una nguvu unaweza kunipa chochote ambacho mimi nahitaji. Si ndio ulisema hivyo? Sasa kama huwezi kunipa chochote, ni bora nikaishi na malaya tu kwamba ana hela nimpige mzigo, anipe hela maisha mengine yaendelee.
Shaka, unanifananisha mimi na malaya? Ina maana vyote nilivyokuwa nakupa haujaviona thamani yake. Leo ndo nimegundua sura halisi ya Shaka.
Na bado ukizidi kuwa huna hela utaiona sura yangu mara nyingi zaidi ya hapa. Muone takataka mkubwa we. Muone milangi yake ile. Jini gani una hela we? Shefu.
Shaka. Shaka. We Shaka.
Haina haja kumuita tena. Nadhani umejionea sasa. Hivyo ndo binadamu walivyo.
Sio wote. Naamini wale mapacha bado wananipenda. Usitaki kutugombanisha.
Zaujati, binadamu wote ni sawa. Rudi katika ulimwengu wa kifahari. Hakuna kitu ambacho nakikosa.
Hapana.
Acha nijiridhishe kwa nafasi yangu.
Unajua ndugu yangu, sasa hivi maisha yamekuwa magumu sana, tofauti na zamani.
Kwa nini unasema hivyo?
Ina maana wewe hali halisi uioni au unajishaua tu? Ah, baby umekuja?
Da, bora shemeji ulivyokuja. Huwezi kuamini ulivyopotea na mali zako zote zilipotea. Fanya nirudishie gari nitambe, watoto wazuri wameniletea sana dharau mtaani. Mimi kweli wa kuambiwa mimi nimefulia? Naomba shemeji nirudishie hali, anionyeshe matusi, nifanye maokoto.
Hebu achana na shemeji yako baby, nitimizie kwanza mimi. Yaani huyu anapenda kuwaza magari magari tu, show off show off, zitamsaidia nini? Nitengenezee mimi mumeo gorofa. At least tukae sehemu yenye hadhi. Hebu angalia kijumba tunachokaa sasa hivi.
Sikiliza shemeji, naomba nitimizie mimi. Mimi ndo nina uharaka nalo hilo gari. Kama nilivyo.
Achana mambo ya magari bwana wewe.
Mimi na makubaliano na shemeji yangu.
Huyo ni shemeji yako, mimi mumeo ujue.
Sikiliza shemeji, la sivyo usipofanya hivyo utakuwa naye tena.
Achana na huyo, utakuwa naye nini anakutishia?
Basi, haina haja ya kubishana tena. Mimi sasa hivi sina tena nguvu. Siwezi kutimiza matakwa yenu. Magari mazuri, nyumba nzuri, siwezi tena kufanya hivyo. Nimerudi kama binadamu wa kawaida na nimerudi kuishi na nyie.
Uishi na nani? Sasa kuna haja gani ya kuishi na mwanamke kama wewe jini afu huna lolote, usaidii chochote? Eh? Sasa bora ni date mtu wa kawaida tu.
Ina maana mpo na mimi kwa ajili ya kunitumia tu, si ndio?
Ha? Jini naye maazu kweli yani. Sasa nakwambia mkono mtupu unalambwa nani? Watu tushazoea maokoto. Mang'amungamu. Sasa wewe rafiki yangu mweupe unataka sisi tuwe pamoja vipi? Hata ningekuwa mimi pacha yangu nisingekubali kuwa na wewe. Hapa maokoto mwanzo mwi, mwa mwi inamaanisha mwanzo mwisho. Mimi sitaki shemeji mchovu mchovu kama wewe. Mbona unavyofulia fi.
Ina maana yote niliyoyafanya kwenu hamjaona thamani yake?
Bwana mtajua na wenyewe na ex shemeji.
Wewe, huu mzigo wako unamwachia nani? Huu mzigo wako unamwachia nani?
Mtajua mwenyewe.
Unanitizama nini? Mwangalie kwanza manguo meusi kama kizuka. Jini jini utakuwa bongo. Mimi sitaki shemeji wa mchongo mchongo.
Kwa mnitaki?
Wewe.
Nilikwambia hao ndo binadamu. Nadhani umejionea sasa.
Roho inaniuma sana. Ama kweli leo ndo nimegundua binadamu hawana shukrani.
Nipe ruhusa nionyeshe utofauti wetu na binadamu. Usiku wa leo nahitaji kuwaadhibu.
Sawa, na kuruhusu waadhibu, ila usiwaue. Nataka tu wajutie kwa walichokifanya.
Sawa.
Tuko nje. Tuko nje. Amka, tuko nje tumepeperusha. Wacha hizo watu wazuri. Kumbe kweli usiku mbaya.
Shaka. Shaka Zulu.
Washaka mfuata nini hapa? Kalala kajeche.
Shaka Zulu. Shaka. Kwa Shaka. Shaka Zulu.
Oya. Nyinyi mmenihitaji kwenu wazee?
Tumekuleta. Mashakishugi hao.
Kaka, huu uchawi kaka. Usiku huu uchawi kaka, nimefikaje kwenu mimi jamani?
Asijekuwa mume wake jini mkoba. Kama mapenzi yenyewe mimi hata sitaki tena.